Yes bana, hapa ni Mwenge jijini Dar es Salaam ulipo uwanja wa KMC Complex, uwanja mama ambao unatumiwa na klabu ya KMC, klabu ambayo inamilikiwa pia na Manispaa ya Kinondoni. Lakini pia kwa msimu jana uwanja huu ulikuwa ukitumiwa na vilabu vya Simba pamoja na Young Africans kama uwanja wao nyumbani katika michezo ya ligi kuu. Lakini msimu huu wa 2025-26 ulipokwenda kuanza, Young Africans na Simba Sports Club na wenyewe walikuwa wakitumia uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi mbili ambazo Simba amecheza na Young Africans katika mechi moja ambayo amecheza. Maswali yamekuwa ni mengi sana kunako mitandao ya kijamii na wadau wa soka wakiwa wanauliza Young Africans, Simba Sports Club watatumia uwanja gani mara baada ya dimba la Benjamin Mkapa kufungiwa kwa ajili ya marekebisho ambayo yanaendelea katika uwanja ule. Wengi wakijipa maswali kama Simba anaweza kwenda kutumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, lakini kwa Young Africans watu wakisema huenda akatumia uwanja wa KMC Complex. Hakuna jibu ambalo limenyooka moja kwa moja. Hicho ndio kitu pekee ambacho kimepelekea kwetu sisi crew nzima ya Galaxi Media kuja kuzungumza na meneja wa uwanja Hussein Kipandura kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Ni Young Africans mguu wao wa pili utakuwa hapa kuja kutumia uwanja huu wa KMC Complex, ama ni Simba Sports Club mguu wao wa pili pia utakuja kutumia uwanja huu wa KMC Complex. Maneno yote hayo anakwenda kubainisha meneja wa uwanja huu wa KMC Hussein Kipandura. Endelea kuikumbatia sanjari kabisa Galaxi Media kwa habari kemkem kama hizi. Mimi naitwa Rama Andano Finest mjini sina shamba. Nyuma ya kamera amesimama mtumbari kabisa director the Badman himself akisha engo zinakuwa sawa. Ungana nami kwenda kumsikiliza Hussein Kipandura, meneja wa uwanja wa KMC Complex. Yes bana, hapa niko na meneja wa uwanja wa KMC Complex na tunakwenda kuzungumza mengi kuhusiana na uwanja huu. Umekuwa ni uwanja ambao unasaidia vilabu vingi hivi sasa hapa nchini Tanzania. Meneja, shikamoo.
Marhaba, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, karibu.
Bana, mimi nimefurahi nimekutana na wewe kwa wakati huu.
Karibu sana.
Kingine nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitowapa hongera zenu kwa upande wa wote ambao mnahusika na tangu mmetengeneza, lakini pia kulinda uwanja uwe salama mpaka hivi sasa.
Bado tunaendelea kushukuru. Asante sana.
Sawa bana, tuanzie hapa. Uwanja wa KMC umekuwa ni uwanja ambao unatumiwa na klabu ya KMC Football. Lakini Young Africans, Simba Sports Club pia wamekuwa wakiutumia mara kwa mara. Lakini kwa msimu huu kuna sintofahamu ambayo bado haijawekwa bayana kama Young Africans watatumia hapa ama Simba Sports Club, kwa sababu walikuwa wanatumia dimba la Benjamin Mkapa ambapo kwa hivi sasa uwanja ule umefungwa kwa ajili ya ukarabati. Kauli kutoka kwa meneja mpaka hivi sasa, Young Africans wako hapa ama ni Simba Sports Club?
Kwanza ifahamike kwamba kabla ya msimu kuanza tulikuwa na makubaliano na Yanga na tulikuwa na makubaliano na Simba vile vile kwamba wangeutumia huu uwanja katika msimu wa ligi. Kwa hiyo makubaliano toka awali yalifanyika kabla ya wao kuhamia Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kama kuna hiyo taarifa ya wao kurudi, sisi kwa upande wetu tunawakaribisha na tuko tayari kuwahudumia.
Na mpaka hivi sasa hakuna klabu yoyote ambayo imekuletea labda ni barua kwamba Young Africans wako hapa ama Simba watatumia.
Mi naona kama na wewe unavyoona, kama wao wamesema kwamba watarudi hapa, sisi kama management ya uwanja tuko tayari na tuna uwezo wa kuwahudumia. Kwa hiyo wakaribie muda wowote.
Lakini taarifa wao bado hawajaleta. Tunachokiona mitandaoni ni zile kwa sababu watu wanaondoka na scenario ya msimu uliopita.
Inawezekana taarifa zikawa zimefika au hazijafika, lakini officially sisi tuko tayari. Yaani hicho ndo kikubwa ambacho naweza kukuambia kwamba mwaka jana tuliwahudumia vizuri timu zote mbili na exactly timu tatu za ligi, maana KMC, Simba na Yanga, na mwaka huu pia tuna uwezo wa kuwahudumia. Kikubwa ni sorting tu ya ratiba, then wanaweza kukaribishwa muda wowote.
Lakini mpaka hivi sasa ile kwamba official statement kwamba Yanga wapo hapa bado haipo.
Statement official nadhani wao wanaweza kutoa official statement kwamba wanahamia wapi baada ya Benjamin Mkapa. Kwa kama wao umesikia wanahamia KMC, na sisi KMC tuko tayari kuwakaribisha. Kwa hiyo wakaribie.
Na meneja anasemaje?
Mimi nasema wakaribie sana na wakaribisha.
Ila bado hawajatia miguu.
Kama wamesema wanakuja, maana yake wanakuja. Wakaribie sana na wakaribisha.
Simba inasemekana watatumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kwa taarifa, lakini mara nyingi lisemwalo lipo kama alipo litatokea. Naonaga mara nyingi hivyo tetesi huaga zinakwenda kutokea kwa asilimia kubwa. Kama Simba hawarudi tena hapa KMC, kitu kikubwa hasa kilichofanya kikawakimbiza wewe kama meneja, jinsi ambavyo ulikuwa ukitizama mwenendo msimu uliopita, unadhani kikubwa ni kipi ambacho Simba akapelekea Simula labda ngoja tusirudi pale tubadilishe uwanja?
Siwezi kusema kwamba wamekimbia kwa sababu Miongoni mwa timu ambao imepata matokeo mazuri msimu uliopita katika uwanja wa KMC ni Simba. Kwa hiyo nikisema kwamba wamekimbia nitakuwa nimekosea au wewe utakuwa umekosea, kwa sababu uwanja wa KMC upo katika hadhi ya kuweza kupokea watu wote, kwa maana Simba, Yanga, KMC na vilabu vingine. Na kama utakuwa shahidi, kuna mechi moja Singida wamecheza hapa ya nyumbani na wamepata matokeo. Kwa hiyo uwanja wetu upo tayari kwa kumkaribisha mtu yoyote, na hakuna sehemu yoyote ambayo tulikwaru labda na Simba kusema kwamba wamekimbia. Na hii ni issue ya choice tu, kwa sababu uwanja ulikuwepo na tuliweka makubaliano ya awali, baadaye wakaja wakaenda Benjamin Mkapa. Sasa hizi kama wanaomba kurudi basi na wakaribie warudi, lakini nikisema wamekimbia sidhani, hakuna kitu cha kuwakimbiza KMC Complex.
Moja kwa moja.
Hakipo.
Mwaka jana ulivihold vilabu vyote hapa, Simba, Young Africans kwenye mashindano ya ligi, lakini pia KMC, jumla vilikuwa vitatu. Ugumu hasa ulikuwa unaupata sehemu gani kwa upande wa vilabu vyote vitatu kuhakikisha vina ukuta uwanja uko vizuri, back to back mechi zinachezeka zikiwa salama?
Kwa upande wa management ya uwanja sisi hatuna ugumu wa kuvihudumia kwa sababu ratiba inapangwa na bodi ya ligi. Kwa hiyo na huwa hawachezi kwa muda mmoja. Ingekuwa cheza kwa muda mmoja ningesema ni ugumu, lakini wanapangwa ratiba, huyu anacheza leo, huyu anacheza kesho, huyu kesho kutwa. Kwa hiyo nadhani bodi ya ligi wanajua namna gani ya kusota ratiba yao ili kusiwe na ugumu huo hata kwa msimu huu kama ikitokea Yanga na Simba watarudi kuchezea hapa.
Sawa, tuendelee hapa. Simba Sports, Young Africans, mara nyingi watu wanasemaga wakitumiaga viwanja vyao kuna mushkili mkubwa sana wanaufanya. Labda wanakiandaa kiwanja kabla ya mchezo. Vitu hivi ambavyo vinazungumzwaga kwenye msimu uliopita, labda huenda Simba ikiwa wamekimbia hapa kwa sababu ya hayo mazonge ya Young Africans, wewe ushawahi kuvishuhudia?
Kuandaa kwa mazingira gani? Maana maandalizi ya uwanja anayefanya ni meneja wa uwanja.
Nje.
Sasa maandalizi ya namna gani ambayo wewe unayazungumzia?
Meneja anaanza, umenielewa lakini hujanielewa.
Hapana, sijakuelewa.
Wanasemaga bwana kuna ile hali kwamba wanafika mapema hapa, kuna maandalizi ya timu, kuna yale maandalizi mengine ya kitamaduni.
Hapana, sijawahi kushuhudia hiyo. Sijawahi kuona.
Kwa hiyo taarifa hizi
Si kwa upande wa KMC si za kweli, sijawahi kuona hicho kitu.
Sawa. Uwanja huu wa KMC ni unaruhusiwa kukodiwa labda na mtu na timu yoyote ambayo inacheza mpira wa miguu, ama ni kwa zile timu pekee ambazo labda zinafahamika na TFF pamoja na bodi ya ligi kwenye swala la kuukodi?
Uwanja wa KMC upo chini ya manispaa ya Kinondoni, na kwa kipindi ambacho tumeanza kuufungua tuliweka utaratibu wa kuzikaribisha au kuzipokea na kuzihudumia timu za ligi kuu na timu za ligi ya wanawake tu. Kwa kipindi hichi mpaka sasa hivi kabla mabadiliko yoyote hajatokea, tunazihudumia timu za ligi kuu na timu za ligi ya wanawake. Kwa hiyo wao wanakaribishwa anytime.
Namaanisha kwamba labda kama mimi nina bonanza langu nimeshaliandaa, nimecheza huko mtaani, nataka fainali sasa nitafute sehemu nzuri kama hii, wanaruhusiwa? Ni pesa yao tu.
Nadhani sentence yangu imejitosheleza vizuri kwa toka tumeufungua uwanja huu, mikakati tuliyoiweka na kulingana na ratiba tulizonazo na timu tunazozihudumia. Kwa hiyo upo kwa ajili ya kuhodhi mashindano ya ligi kuu ya wanaume na ligi ya wanawake. Kwa hata timu tunazozihudumia ni timu za ligi kuu na timu za ligi ya wanawake, ikitokea kwenye issue ya mazoezi na issue ya matches.
Gharama ambazo labda wanatumiaga, ama hii ni siri ya kambi?
Gharama hapana, sio siri, gharama ziko wazi kwa kukodi kwa mechi moja yenye mashabiki timu ya ligi kuu ni milioni 6.
Mechi moja.
Mechi moja. Timu za wanawake ni 300,000 na kwa training pia ni 300,000 kwa timu zote, wanawake na ligi na timu za wanaume. Hiyo sio siri kwamba ni obvious, iko wazi. Kwa hiyo yoyote anayewiwa kwa hizo timu za ligi kuu anakaribishwa kwa gharama hizo ambazo zimewekwa kwenye utaratibu wetu wa manispaa ya Kinondoni.
Kumbe ni fursa kubwa sana kama Simba na Yanga wakija kucheza hapa meneja.
Ni fursa. Ndio maana nasema nawakaribisha muda wowote.
Na wakiukodi milioni 6 kwenye swala la mapato, kwa maana ya mashabiki wanapokuja wanakuwa ni kwa upande wa timu pekee.
Sisi kwetu huwa tunachukua tu milioni 6 yetu, then kwa sababu inalipwa kabla, tunampa invoice analipa kabla, kwa then baadaye kitakachofuata ni juu yake, kwa maana sisi tunakuwa tumeshachukua.
Na kwa upande pia watu wanaulizia KMC ni uwanja ambao upo center, kwa maana ni rahisi kufikika. Mechi labda za usiku ikitokea, kuna mechi zinachezwaga katikati ya wiki, watu wanakuwa hapo makazini, labda ikitokea mechi labda watu wataka kucheza usiku, taa mnaweka lini katika uwanja huu?
Kwa upande wa taa, kama ulijaribu kupita around the ground, wakandarasi wako site, kwa maana ule ujenzi wa hatua za awali za ujenzi wa taa zimeshaanza kujenga zile base.
Kwa hiyo kilichobaki saa hizi ni kusubiri zile siku za ile zege kukauka, then zifungwe taa. Kwa hiyo nadhani panapo majaliwa inshallah mpaka tukifika Desemba Januari tunaweza tukaanza kucheza mechi za usiku.
Desemba, Januari, kwenye miezi miwili mbele hapo.
Yes. Kwenye miezi miwili mbele, Mungu akijalia.
Sawa. Kuna sehemu moja ambayo labda nisipokuuliza na mimi nitakuwa sina fursa tena ya kulalamika kwa sababu nimepata nafasi ya kukutana na wewe. Kuna ile sehemu pale juu ambapo wanakaa waandishi wa habari. Mara kadhaa tunakuwa tukipata kadhia ya jua kwenye mechi tukija kutizama ili kuendelea kufanya kazi zetu. Lile swala pale mnalifikiriaje? Nadhani hiki pia kimekufikia, so wa kwanza kukufikishia hiki. Mnalifikiriaje kwa upande wa ile sehemu ambayo ina jua kali?
Ni kweli kwa jiografia ya uwanja wetu, sehemu ya waandishi wa habari, kwa ajili ya waandishi wa habari ni sehemu ambayo huwa inapata jua sana kipindi cha mechi. Lakini kama nilivyoongea mwanzo, miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kujengwa ni pamoja na kufikiria hiyo sehemu ya waandishi wa habari na hata sehemu wanaokaa mashabiki wote kujenga zile cave kwa ajili ya kuzuia jua na mvua. Kwa hiyo mkakati unaofuata au mkakati uliopo ni kuhakikisha pale waandishi wa habari hawapate na hiyo kadhia. Kwa hiyo suni nadhani muda unaofuata hivi karibuni pale patakuwa vizuri.
Unatuhakikishia kwa muda gani? Maana umesema tu soon. Muda gani unatuhakikishia meneja?
Siwezi kusema lini exactly kwa sababu unajua kama nilivyosema mwanzo uwanja ni uwanja wa serikali. Kwa hiyo mkakati wake wa ujenzi, utaratibu wake ni kidogo
Unatoka serikali.
unatoka serikalini pia. Kwa maana hiyo ni miongoni mwa mradi ambao mimi nimeambiwa upo na unaenda kutengenezwa, kutekelezwa. Kwa hiyo nadhani hivi karibuni mtaenjoy boli zikichezwa mchana.
Au ndio ile unavyosema kwamba waache kuja kwenye mechi moja moja?
Hapana. Lakini pia nawapa wito waje kwenye mechi zote, wasibague.
Meneja, sema ukweli.
Waandishi wa habari wengi wanabagua. Waje mechi zote. Ni kweli pale kuna changamoto ambayo haifichiki na sisi kama management ya uwanja tumelipokea na litafanyiwa kazi, lakini waje mechi zote.
Ndio.
Hilo lazima niwaite.
Mechi ni ya KMC, ni ya Singida, waje tu.
Waje tu. Tupate jua kwenye mechi zote, tupate raha kwenye mechi zote.
Wasitake raha kwenye mechi kubwa tu.
Nadhani umenielewa. Wakaribie sana.
Bwana meneja, mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana. Karibu tena.
Shukrani.
Asante.